Mambo matano ambayo ukiyafanya inawezekana kabisa ukainuka kiuchumi. Mambo matano ambayo ukiyafanya inawezekana kabisa miaka 5 ijayo uchumi wako ukawa tofauti na kitu chochote ambacho umewahi kuwa mwanzoni. Lakini nataka niwakumbushe Waislamu wenzangu maisha bora ya Waislamu. Mimi naitwa Mohamed Basanga, ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania, lakini nafanya kazi na taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania nikiwa na nafasi ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania. Taaluma yangu mimi ni mwalimu, lakini miaka 7 iliyopita, 7-6 hivi, nilifanya maamuzi ya kuacha kazi ya serikali ya ualimu na kuja kukomboa maisha ya Watanzania. Mimi nimesoma Ununio Teachers College na uzuri nimefundishwa na Mwalimu Nchia. Ndoto yangu kubwa niliamini nikiwa daktari naweza nikawa na uchumi mkubwa. Nikasoma masomo ya sayansi nikafaulu. Wazazi wangu wakakosa hela, nikauza machungwa nikapata hela ya kusoma semester moja. Nilipofika kule Ununio Teachers College hela zikaisha. Mwalimu Nchia sijui alimtoa wapi mfadhili, akanitafutia mfadhili. Nimesomeshwa kwa msaada. Kwa mimi ni miongoni mwa binadamu ambao wamesoma shule chuo kwa msaada, kwa sababu wazazi wangu walikuwa na umaskini ambao hela ya kunilipia shule chuo hawakuwa nayo. Lakini kwa kutumia uwezo wa Mungu na jitihada zangu, mimi ndo nahudumia familia yangu yote sasa hivi, na mimi ndo tajiri kwenye familia yetu. Lakini miaka kadhaa nyuma ilikuwa haiwezekani kupata hata hela ya kwenda chuo. Namshukuru Mwalimu Nchia ndo alinipigania. Hata siku hiyo nafikiri tulikuwa tunafukuzwa. Ndio ikaja tu from nowhere, natakiwa nisaidiwe, nikasaidiwa. Mada yangu huwa ni ndefu sana kwa sababu huwa inagusa maisha yangu halisi, lakini maisha ya watu wengine. Nilipopata kazi nikaenda kufundisha Mwanza. Appointment ya kwanza nilikuwa Mwanza. Lakini wakati kule chuoni tulikuwa tulipewa spirit inaitwa Almualimu Daya. Kwa sisi walimu tulikuwa kule mtaani tukiwa ni watu wa dawa. Lakini sasa mimi sio msomi mzuri wa Qur'ani. Sasa nikasema mimi dawa yangu nitaipeleka kwenye hela. Mimi siwezi kalala utaala, lakini kwenye hela naweza. Kwa nilipokuwa kule shuleni nilikuwa na jaribu kupambana ni kwa namna gani naweza kuboresha maisha yangu ya kiuchumi. Alhamdulillah, nikaanza kuuza sabuni. Nikaanza kuuza sabuni, natembeza sabuni. Hakuna foleni hapa Dar es Salaam sijawahi kutembea kuuza sabuni. Hakuna ofisi ambayo sijawahi kutembea kwa ajili ya kuuza sabuni. Kwa hiyo nilikuwa Mwanza, naenda miezi kadhaa, Dar es Salaam nakurudi nakaa miezi kadhaa. Baadaye nikafanya niliyoyajua, nikarudishwa Dar es Salaam, nikawa nafundisha Chanika. Lakini pale Chanika Mungu akanipa kibali cha kwanza kuwafundisha watu. Nikafungua Magomeni Center, ilikuwa inaitwa Basanga Personal Development Center. Ni kituo ambacho niliamua kuwafundisha watu jinsi ya kuanzisha biashara, jinsi ya kuendeleza biashara na jinsi ya kuzikuza zile biashara. Kwa sababu by that time mimi nafundisha, nilipokuwa nauza sabuni, kwa siku nilikuwa nauza sabuni 5, sabuni moja nilikuwa napata faida 3,000, kwa hiyo nilikuwa napata 15,000 kila siku. Kwa mwezi nilikuwa napata hela isiyopungua 400,000. Mimi ndo mwalimu pekee nilikuwa sijui mshahara unaingia saa ngapi. Kwa hiyo baadaye nikaanza kuwafundisha watu, lakini katika kuwafundisha watu nikawa nakutana na changamoto ndizo ambazo zilizonikutanisha na mfumo wa vikoba. Nikaustadi mfumo wa vikoba, na baada ya kuustadi mfumo wa vikoba nilivyouelewa, nikaubadilisha ule mfumo wa vikoba ukawa mfumo wa vikoba vya Kiislamu na maisha yakaenda mbele.
Sasa nimekupa historia yangu kidogo, napendaga kushare na watu wengi ili nitakapokuwa nafundisha tuwe na darasa la pamoja na unisikilize vizuri. Inawezekana siku ya leo na wewe ikawa ni siku ambayo unaweza ukapata kitu kikakusaidia sana. Nimeambiwa nifundishe juu ya uchumi binafsi, ndio kitu ambacho nimeambiwa nifundishe siku ya leo. Ni kwa namna gani mtu anaweza kuinua uchumi wake binafsi. Sasa mimi leo nitakufundisha mambo matano ambayo ukiyafanya inawezekana kabisa ukainuka kiuchumi. Mambo matano ambayo ukiyafanya inawezekana kabisa miaka 5 ijayo uchumi wako ukawa tofauti na kitu chochote ambacho umewahi kuwa mwanzoni. Lakini nataka niwakumbushe Waislamu wenzangu, kama kuna vita ambayo tunapaswa kupambana nayo ni vita ya uchumi. Tunafundisha madrasa, yes, well and good. Lakini kule madrasani tusiache kufundisha masuala ya uchumi. Kwa sababu ni Uislamu pekee ndio umedeclare kwamba umaskini ni nusu ya ukafiri. Yaani mtu maskini ni nusu kafiri. Na iko hivyo. Kama umaskini ni nusu ya ukafiri, kama kuna vita tunatakiwa kupambana nazo ni vita za umaskini. Na mimi nimejitolea kuhakikisha napambana na vita za umaskini. Lakini peke yangu sitaweza, tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukauondoa umaskini kwa Waislamu. Mambo matano ambayo ukiyafanya anaweza akakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unainuka kiuchumi na uchumi wako unaimarika. Jambo la kwanza, kujenga tabia na desturi ya kuweka akiba. Hilo ndio jambo la kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawi fakiri mwenye tabia ya kuweka akiba. Kama kuna kitu kitaweza kukusaidia kwenye maisha yako kuinuka kiuchumi, kutoka hapo ulipo, kuondoka kwenye hali duni ya uchumi, ni kuanza kujenga tabia ya kuweka akiba. Ukianza kujenga tabia ya kuweka akiba kwenye maisha yako, ndio siku ambayo umeanza kuuaga umaskini. Katika maisha yetu ya kawaida, ili tuweze kuinua uchumi wetu, tunapaswa kuweka akiba katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni akiba kwa ajili ya maendeleo. Kila mwanadamu ni lazima apambane, regardless anapata kiasi gani, kwa kidogo anachokipata, lakini lazima ujenge tabia ya kuweka akiba kwa ajili ya kuleta maendeleo. Maendeleo ni vitu vitano, na hivi unapaswa kuvipambania kama Muislamu. Jambo la kwanza ni biashara. Hilo ndio jambo la kwanza. Lazima kila Muislamu, awe kijana, awe mzee, awe mama, awe mwalimu wa madrasa, awe nani, lazima awe na biashara. Nyinyi wanawake mna kiigizo kizuri sana cha mfanyabiashara bora duniani. Bi Khadija ndio mfano mkubwa wa wanawake wafanya biashara. Wakati Bi Khadija hajakutana na Mtume alikuwa tayari anafanya biashara. Lakini alipokutana na Mtume akamwagiza mara mbili mara tatu, akaona hii njemba mbona mwaminifu sana. Akakasimisha madaraka, biashara zikaenda. Lakini leo unashangaa kuna mwanamke wa Kiislamu ni kwa sababu anafundisha tu madrasa, basi ameona inatosha. Nilikuwa nawaambia maimamu, basi kuswalisha tu mnaona inatosha. Haiwezekani uwe binadamu ambaye hauna kitu unachouza. Kwenye wanawake milioni 31 Tanzania, hauna idadi ya wanawake unaowauzia kitu, utakuwa umefeli sana. Kwa sababu niwaambie ndugu zangu, Mungu hawezi kushusha pesa ndani ukiwa umelala. Hata usome rukia asubuhi mpaka jioni, hata umalize dua zote, hamna furushi la hela litakaloshuka kuja nyumbani kwako.
Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza kila mmoja ahakikishe kwamba anafanya biashara. Hata kama unauza karanga, hakikisha hii dunia kama mwanamke kuna kitu unauza. Hakuna mafanikio ya kuongeaongea. Mafanikio yote yanakuja kwa kufanya biashara au kuwa na huduma. Na ukitaka kuinua uchumi wako ni lazima uwe na kitu unauza. Si mnanielewa? Kwa sehemu ya kwanza ya akiba unazoziweka, lazima uweke akiba kwa kuanzisha biashara, kwamba hiki kidogo ninachokipata niwekeze kidogo niweze kuanzisha biashara. Lakini ile biashara ukishaianzisha, lazima uitoe ile biashara kwenye udogo uipeleke kwenye ukubwa. Hakuna tajiri anayeuza vitumbua kilo 3 peke yake. Lakini yuko tajiri anayeuza maandazi nchi nzima. Uongo uongo? Si mnakula maandazi nyie huko ya mtu fulani ya mtu fulani? Lazima kama mwanamke, kama Muislamu, ukishaweka akiba ya kuanza biashara, lazima sasa ufikirie kuongeza idadi ya watu utakaowahudumia kwenye biashara unayofanya, kwa maana ya kuikuza hiyo biashara ili ikue sasa, ikuletee pesa na uchumi wako utaweza kukua. Ni sehemu ya pili ambayo ni maendeleo, ni makazi bora. Sema makazi bora. Mwanadamu, na ni agizo la Waislamu kuhakikisha mnakuwa na makazi bora. Makazi yasiyo bora ni chanzo cha ufakiri. Ukitaka kujua Waislamu chanzo chao cha umaskini, angalia nyumba za Waislamu nyingi zinatandabui. Nyumba nyingi za Waislamu, yani ukitaka kuobserve tu umaskini utaendelea kubaki. Nyumba za Waislamu nyingi zinatandabui. Unajua maana ya tandabui? Kasome kisa cha Ashabul Kahfi utajua. Wale tandabui walivyotanda pale, watu walivyofika kwenye lile bango wakajua humu hakuna. Tandabui wanavyotanda hata malaika wa riziki wanajua humu hakuna. Uislamu ulivyosema almuslimu nadhifu fatanadhafu, msifikiri ilikuwa ni kawaida tu. Mazingira machafu ni chanzo cha umaskini. Leo unakuta nyumba ya Muislamu ina rangi ya mwaka 90. Ana pazia alipewaga kipindi kile alichoolewa akiwa na miaka 19. Ana kitanda kina mwaka wa 19. Tangu ana mtoto mpaka watoto wake wamefika chuo kikuu bado kitanda anacho. Si ni ukweli? Una shuka za mwaka wa 8 unayo. Lazima unapotaka kujiletea maendeleo ni lazima ujenge uwezo wa kuweka akiba kwa ajili ya kuboresha makazi ulionayo, kwa sababu makazi bora yanaondoa hata msongo wa mawazo. Makazi bora yanaweka utulivu katika akili. Makazi bora yanaondoa tatizo la afya ya akili. Jambo la tatu ambalo ni maendeleo ni kuwa na vyombo vya moto. Waislamu ndio wapanda madaradala wazuri sana. Inawezekana nyie wote hapa 90% mmekuja na madaladala. Si ni ukweli? Na kuna mtu ana miaka 60, ana miaka 50, ana miaka 40, bado unapandaga madaladala tu. Na wala haustuki. Yaani unaona eti ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani wala haustuki. Wakati ni agizo la Mtume kuwa na vipando vizuri, alafu sio vipando, vipando vizuri. Kwa lazima ujenge tabia ya kuweka akiba ili siku na wewe umiliki kipando. Ni agizo la Uislamu, Muislamu kupanda madaladala hapana. Jambo la nne ambalo ni maendeleo ni mahusiano mazuri na Mungu. Hilo mmeshaweza. Na jambo la tano ni familia bora. Uwe na mume wako, uwe na watoto wako, umewalea vizuri. Ukiwa na familia bora, Ukiwa na Mungu, ukiwa na nyumba nzuri, ukiwa na gari yako ya kutembelea, ukiwa na biashara yako kubwa, wewe ni miongoni mwa Waislamu waliofanikiwa na wenye maendeleo. Kwa hiyo kama unataka kuinua uchumi wako, ni lazima kitu cha kwanza ujenge tabia ya kuweka akiba, lakini akiba ya kwanza lazima uweke kwa ajili ya mambo ya maendeleo. Sisi kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu leo tumeziita hisa, na hisa moja tumeiuza shilingi 10,000, na tunahamasisha vikundi vyote vya vikoba vya Kiislamu tunavyovitengeneza, kila Muislamu kila wiki aweke angalau shilingi 10,000. Ukiweka 10,000 kwa kila wiki, kwa mwaka utaweka 520,000. Kwa kila mwaka uchumi wako utakuwa unapanda kwa kiwango cha 520,000. Akiba ya pili ambayo lazima uiweke ni akiba kwa ajili ya mambo ya dharura na mambo ya kijamii. Mambo ya dharura ni kama ugonjwa, misiba, harusi, matukio mbalimbali. Hayo ni mambo ya dharura. Mambo ya kijamii ni kama vile seminars, kwenda mapumziko, kwenda kutembea, kujifunza. Hayo ndio mambo ya kijamii. Lazima kama Muislamu uweke emergency fund na social fund. Leo tunaishi na Waislamu ambao ikitokea saa hizi amepigiwa simu mtoto anaumwa, hata kama anafanya biashara inabidi achukue hela aliyouza leo ndo akamtibie mtoto. Matokeo yake uchumi hauwezi kuinuka, kwa sababu hata kile kidogo tunachokizalisha tunakipeleka chote kwenye kutatua matatizo ya dharura. Kwa hiyo ili tuweze kuinuka kiuchumi, lazima tuwe na mfuko wa social fund, mfuko wa kuweka akiba kwa ajili ya mambo ya dharura, kwamba hii pesa naiweka, ikitokea nimepata tatizo lolote nitaitumia hii fedha kwa ajili ya ada ya shule ya mtoto, kwa ajili ya matatizo ya nyumbani, kwa ajili ya changamoto za nyumbani. Na ukikosa kupata hayo matatizo kwa mwaka, hiyo pesa unatakiwa uende nchi nyingine au uende mkoa mwingine ukatembee. Waislamu wengi wanashindwa kuinua uchumi wao kwa sababu Januari to December uko Chanika. Januari to December upo Chanika. Akili yako inakuwa ya level za Chanika Chanika. Sisemi wanaokaa Chanika ni vibaya, msininukuu vibaya. Uislamu umetufundisha tembeeni katika ardhi mkajifunze. Wazungu ndo wameichukua hii, wanakuja Ngorongoro, wanakuja kutembea. Kuna maana gani kwenda kutembea? Unapotembea unakutana na watu tofauti ambao hujawahi kukutana nao. Unapata exposure, akili yako inawaza zaidi, akili yako inajifunza vitu vipya zaidi. Kwa lazima kama mnataka kuinua uchumi wenu Waislamu, lazima mtenge tabia ya kutembea. Lazima mjifunze kwenda kutembea sehemu mbalimbali. Unakaa Januari to December hujawahi kwenda hata Mlimani City. Yaani mpaka unasikia labda pale ni kwa Wakristo peke yake. Au unasema uongo? Utapata exposure lini? Akili yako itachanganya. Yaani wewe Januari to December unanunuaga kwa mangi tu. Hebu na wewe nenda supermarket siku moja basi uone maisha yalivyo mazuri. Ukienda supermarket siku moja akili yako itachangamka. Hakuna vita mbaya kama vita ya fikra. Na Waislamu wengi kama kuna jela mpo ni jela ya fikra. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kama mnataka kuinua uchumi wenu ni kuhakikisha mnajenga tabia ya kuweka akiba, na akiba nimekwambia ni katika hayo maeneo mawili. Sisi kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu akiba za dharura tunaziita jamii na tunaweka shilingi 12,000. Kwa hiyo kazi ninayoifanya na ambayo nitaomba kushirikiana na nyinyi ni kuhakikisha tunapita madrasa kwa madrasa kuhamasisha Waislamu kujenga mfumo wa kuweka akiba angalau shilingi 12,000 kwa kila wiki, ili kila mwaka ukuwepo na economic growth ya Waislamu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ambalo ukilifanya linaweza riba. Kwa lazima Utengeneze mfumo wa kukopa, kwamba uwe na sehemu utakopa. Wakati tunaanzisha mfumo wa vikoba vya Kiislamu, tulisema tunataka kutengeneza njia nzuri ya kuwarahisishia Waislamu kuwa na mfumo wa mahali pa kukopa. Na Waislamu huko mtaani mnakopa na majuba yenu na mnakopa kausha damu, si ni ukweli? Sasa ukibanwa unaenda wapi na hauna option? Kwa hiyo sisi katika kutengeneza mfumo mzuri wa ukopaji, katika kuinua uchumi wa Muislamu mmoja mmoja kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu, tukatengeneza utaratibu wa mikopo ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Kwenye mkopo wowote unaokopa, lazima huo mkopo uwe na mambo makubwa matatu hadi manne. Jambo la kwanza, huo mkopo lazima uwe hauna riba. Ukikopo ambao hauna riba, hilo ni jambo la kwanza ambalo linaweza likakufanya ukafanikiwa kiuchumi. Jambo la pili, huo mkopo lazima uwe na muda mrefu wa kurejesha. Ukisha kuwa na mkopo ambao mtu anakukopesha leo na anakuambia wiki ijayo anza kurejesha, kwenye saikolojia ya biashara anakutoa kwenye ubunifu wa kufikiri namna gani biashara itakuwa, anakuweka kwenye ufikiri wa namna gani utafanya marejesho. Akisha kukaba kwenye hiyo njia hautoki. Kwa lazima upate mkopo ambao utakutoa kwenye kufikiri kuhusu marejesho na utakupeleka kwenye kufikiri namna gani utakuza biashara, na ile biashara ndiyo ilete marejesho. Muda wa kukopa. Lakini kitu cha tatu ambacho mkopo huo lazima ukusaidie ni kukusaidia unapopata business defaulting. Kwenye biashara tunazozifanya kuna kitu kinaitwa business defaulting, kushindwa kwa kibiashara. Siku ulipokuwa unaendea mkopo ulitaraji kabisa wateja watapatikana. Kwa hiyo siku ambapo ulikuwa unafanya biashara ukaenda kuchukua mkopo, ile biashara ikaanza kuugua, kwa sababu biashara huwa zinaugua. Biashara ni kama watoto. Ikiugua, yule aliyekukopesha lazima atengeneze mfumo wa kukupa uahueni ili ile biashara ipite katika kile kipindi cha kuugua. Ukikosa hayo mambo matatu kwenye mkopo wowote ulio nao, huo mkopo ulioupata hautakufanya uweze kuhakikisha kwamba unafanikiwa, na mwisho wa siku uchumi wako utabaki kuwa vile vile. Kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu tunaotumia sisi, tuna mikopo ya aina mbili. Mikopo ya kwanza ni mikopo ya ndani ya kikundi. Hii ni mikopo ambayo wanapata wale wanachama walioko kwenye vile vikundi tunavyovianzisha. Lakini mkopo wa pili ni mkopo wa nje ya kikundi. Mikopo ya nje ni ile mikopo ambayo tunapata kutoka kwa wadau, serikali na sekta binafsi. Sasa hii ya nje siwezi kuizungumza leo. Nataka nizungumze hii mikopo ya ndani. Kwenye hii mikopo ya ndani, kwenye vikundi vya vikoba vya Kiislamu tunavyovianzisha, tunayo mikopo miwili. Tunao mkopo wa hisa na tunao mkopo wa jamii. Tunao mikopo ya hisa na mikopo ya jamii. Mikopo ya hisa ni mikopo ambayo mwanachama kwenye vikundi tunavyovianzisha anakopa kwa ajili ya kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuanzisha biashara au kuendeleza biashara. Jambo la pili ni kujenga au kuboresha makazi. Na jambo la tatu ni kununua vyombo vya moto. Hayo ndiyo mambo matatu ambayo tunapoanzisha vikundi vya vikoba vya Kiislamu wanachama wanaweza kukopa kupitia vile vikundi. Na katika hivi vikundi tunavyovianzisha, kwenye hii mikopo ya maendeleo tunayo miwili. Mkopo wa kwanza tunaita murabaha na mkopo wa pili ni karadh hasana. Murabaha ni muamala wa biashara ambao vile vikundi tunavyovianzisha wanatumia kufanya biashara, kwa maana ya kununua bidhaa na kuwakopesha wanachama. Na muamala wa pili ni kardha hasana. Kardha hasana ni mkopo wa fedha ambao mwanachama anakopeshwa fedha na yeye anarudisha fedha, lakini ile fedha aliyokopeshwa anairudisha pesa ile ile aliyoikopa bila kuongeza kitu chochote. Muda wa marejesho wa hii mikopo Ni miezi 3, miezi 6, mwaka na miaka 2. Na kila mkopo mmoja unakuwa una muda wa mapumziko wa mwezi mmoja. Kwa maana anayekopa kwa miezi 3 anakuwa na miezi 4, anayekopa kwa miezi 6 anakuwa na miezi 7, anayekopa kwa miezi 12 anakuwa na miezi 13, anayekopa kwa miaka 2 anakuwa na miaka 2 na mwezi mmoja. Kwa hiyo ni kwa habari ya mikopo ya maendeleo, lakini tunayo mikopo ya dharura kwa ajili ya changamoto mbalimbali. Mikopo hii mwanachama anakopa kupitia zile dharura zake ambazo yeye anakuwa amekutana nazo. Kwa maana kama mwanachama amefika wakati hana pesa ya shule, hana pesa ya madrasa, hana pesa ya vifaa vya mtoto vya shule au vifaa vya shule au vya madrasa vya mtoto, kodi, sijui ameuguza, tunaweza tukamkopesha kupitia zile fedha za jamii alizoziweka kwenye mfuko wake wa jamii mpaka mara 3 ya kile ambacho alichokiweka, na akaenda kutatua dharura yake na maisha yakasonga mbele. Kwa hiyo kitu cha pili, ili uweze kuhakikisha kwamba unafanikiwa kiuchumi na kukuza uchumi wako, ni lazima ukope, na kwenye kukopa lazima ukope kwenye miamala isiyokuwa na riba. Na kwetu kwenye vikundi vya vikoba vya Kiislamu ambavyo tunavyovitengeneza, ndio sababu nzuri ya kuweza kukopa kwenye mikopo isiyokuwa na riba. Jambo la tatu ambalo linaweza kuinua uchumi wako na ukainuka kabisa kwenye uchumi binafsi ni kuweka urahisi wa utoaji wa mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali na masuala ya fedha. Kama unataka kuinua uchumi wako, lazima ujenge tabia ya kujifunza, lazima uwe na mahali pa kujifunza. Ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie ukweli. Nilipomaliza kusoma chuo, nilianza kusoma mambo ya ujasiriamali. Na uzuri wa bahati, kina Mwalimu Nchia hawa kule chuoni walikuwa wanatuletea madarasa ya ujasiriamali. Lazima upate mafunzo ili kukua. Uislamu unasema haiwezi kuwa sawa anayejua na asiyejua. Na kutafuta elimu kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Tulipoambiwa kutafuta elimu ni lazima kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume, haikumaanisha kumaliza majuzu tu peke yake. Majuzu yakiisha, unajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni. Yakiisha, unajifunza juu ya kujua kipaji kilichoko ndani yako. Unajifunza jinsi ya kutunza fedha, unajifunza jinsi ya kuituma pesa ikalete pesa nyingine. Kwa sababu kuandaa hizi semina ni changamoto, sisi tukasema vikundi vya vikoba vya Kiislamu tunavyovianzisha tutavitumia kama madarasa. Kwenye vile vikundi tunavyovianzisha tunakuwa na walimu ambao wanafundisha juu ya masuala ya kujitambua, ujasiriamali na masuala ya fedha. Ukiingia katika mlolongo wa kujifunza, umeukwamua uchumi wako. Na hapa nakupa assignment, siku moja utanipa jibu. Fanya mambo mawili kwenye maisha yako kuanzia leo ukitoka. Jambo la kwanza, hakikisha kila mwezi unasoma kitabu kimoja kinachozungumzia tatizo lako. Kama una hela, soma kitabu kimoja kinachozungumzia hela. Kila mwezi. Kila mwezi soma kitabu kimoja tu. Kila mwezi, afu utaona njia zinavyofunguka. Jambo la pili, hudhuria semina, pata madarasa ya kujifunza, whether ya bure au ya kulipia. Pata madarasa. Ukifanya haya mambo mawili ndani ya miaka 5, maisha yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayawezi kubaki vile yalivyokuwa. Jambo la nne ambalo linaweza kukusaidia kuweza kuinuka kiuchumi. Jambo la nne. Hapo hapo. Jambo la nne ni kuungana na watu wenye maono makubwa. Kuungana na watu wenye maono makubwa. Kama unataka kuinuka kiuchumi, nipelekee linalofuata. Hapo hapo. Kama unataka kuinuka kiuchumi, lazima ubadilishe cycle ulio nayo. Lazima tukutane, tuwe na kundi la watu ambao tunazungumza kuhusu maendeleo. Ndugu yangu katika imani, marafiki zako wote ulio nao watano, mkikutana mnazungumza shida. Sinasema ukweli?
Mkikutana mnazungumza matatizo. Ndani yako kunajengwa roho ya matatizo, kunajengwa roho ya umaskini. Mkikutana ni mnalalamika tu, ni mnalalamika tu. Nasikia walimu wa madrasa wakikutana ni walimu wa madrasa, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Kwani mmefungwa miguu? Saikolojia ya maisha inasema ukiungana na wajinga watano, wewe unakuwa mjinga wa sita. Nawaambia ukweli, utawasaidia. Kama unataka kuinuka kiuchumi, lazima utafute association ya watu ambao mkikutana mnatiana hasira, mkikutana mnatiana changamoto. Huyu anaweka laki, huyu anaweka 50,000, huyu anaweka 20,000, wewe unaweka 10,000. Akili yako inakwambia hivi, kwa nini mimi naweka shilingi 10,000? Mungu wetu ni huyo, na mimi nitaenda kupambana nitazi. Hicho ndicho tunachokitaka. Lazima tuwe na associations ambazo zitatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa zaidi. Ukitaka kufanikiwa kwenye haya maisha, lazima utafute kundi la watu ambao utaungana nao. Wale watu watakuwa na maono makubwa, watakuwa wana mawazo makubwa. Wale watu watakusaidia kuweza kusonga mbele. Na jambo la tano ambalo hapo lilikuwa la nne, ni lazima tuingie kwenye miradi. Nirudishie juu pale. Lazima kuwa na miradi ya pamoja. Kama tunataka kuinuka kiuchumi, ni lazima tutengeneze mfumo wa kuwa na miradi ya pamoja. Kwenye vikundi vyetu vya vikoba vya Kiislamu tumetengeneza mfumo wa hivi vikundi vya vikoba vya Kiislamu, Waislamu kuwa na miradi ya pamoja. Mnaweza mkawa madrasa, mko madrasa moja, mko wanawake 30, mnaweka akiba zenu, mkasema tu sisi tununue labda pikipiki 10, mkasema sisi tununue daladala moja, sisi tuanzishe kiwanda, sisi tuanzishe hospitali, sisi tuanzishe shule. Mkiyafanya hayo yatawasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba mnainuka kiuchumi kwa mtu binafsi na mtu mmoja mmoja. Kwa nimekueleza kuhusu mambo matano, ambayo haya mambo matano ukiyafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uchumi wako unainuka. Jambo la kwanza nimesema kajenge tabia ya kuweka akiba. Jambo la pili nimesema lazima utengeneze mfumo wa kukopa. Jambo la tatu lazima utengeneze mfumo wa kupata mafunzo. Jambo la nne nimesemaje? Lazima utafute kuungana na watu wenye maono. Jambo la tano nikasemaje? Lazima tutengeneze muundo wa kuwa na mradi wapa. Ukiyafanya hayo mambo ndani ya miaka 5, kwa uwezo wa Mungu, maisha yako na uchumi wako unabadilika kwa 100%. Mwisho, kwa kumalizia, haya mambo matano niliyoyasema hapa, sisi kama taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania tunayafanyia kazi kwa kuunda vikundi. Tunaunda vikundi vya vikoba vya Kiislamu kwenye kila madrasa na kwenye kila msikiti, na hivyo vikundi tunavisimamia sisi. Kwa hiyo lengo la kuja kuzungumza na nyinyi hapa leo ni kuwaeleza tumeanza program na UMATA ya kutengeneza vikundi vya vikoba vya Kiislamu kwenye kila madrasa na kwenye kila msikiti na kwenye kila kata kwa Tanzania nzima. Hivi vikundi vinaundwaje? Vikundi hivi vinaundwa, kwa mfano nyie mko kwenye madrasa, mko wanawake labda 30. Sisi tunatengeneza vikundi vya kuanzia watu 15 mpaka 50. Lakini tunatamani tupate kuanzia watu 30. Lakini hata mkiwa 15 mnaweza mkaanza. Kwa hiyo kwenye madrasa au kwenye msikiti kukiwepo wanawake 30 au 15, hawa tunakuja kuanzisha pale kikundi. Hichi kikundi ili kianze, kila mwanachama mmoja anatakiwa awe na vitu vifuatavyo. Andika, utaenda kuwaelimisha wenzako kule. Kitu cha kwanza, lazima awe na pesa ya usajili. Lazima awe na pesa ya usajili. Pesa ya usajili ni shilingi 23,000. 23,000 ndio pesa ya usajili wa hicho kikundi. Ambayo 23,000 mtu analipia katiba, Analipia usajili wa kikundi na mnalipia mafunzo kwa wiki 6. Lakini kitu cha pili ambacho anapaswa kuwa nacho kwenye hiko kikundi ni kuwa na kitambulisho photocopy, kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha kupigia kura. Kitu cha tatu ni passport size 2. Moja inabandikwa kwenye kitabu chake cha kutunzia kumbukumbu za fedha na ya pili inabandikwa kwenye fomu yake ya kujiunga. Hivyo ndio vitu ambavyo kila mtu anatakiwa kuwa navyo kwenye kila mahali. Kwa hiyo huko kwenye madrasa zenu, kwenye misikiti yenu, kama mko wanawake kuanzia 15 mpaka 50, mtapenda tuanzishe kikundi cha vikoba cha Kiislamu kwenye madrasa yenu. Mnajikusanya, mkishajikusanya mnachagua mwenyekiti wa muda. Mkishachagua mwenyekiti wa muda, yule mwenyekiti anakusanya hivyo vitu nilivyovisema kwa kila mwanachama. Akisha vikamilisha hivyo vitu, mnanipigia simu, mnaniambia, Mwalimu Basanga, sisi huku Chanika tumeshakuwa wanawake tuko 15 au 30 au 50 na tuko tayari, tumeshakusanya vitu vyetu. Mimi nitakuja au walimu wangu watakuja, tutawapa elimu pale ya kuanzisha kikundi, kikundi kitaanza. Si mmenielewa ndugu zangu? Hii kampeni tumeianza juzi na maimamu, lakini na nyinyi sasa imewafikia. Kwa hiyo nimewakabidhi hilo nini walimu wa madrasa kule kwenye madrasa zenu. Nendeni mkapeleke huu ujumbe kule kwamba sasa tuko kwenye kampeni ya kuondoa umaskini kwa Waislamu, na njia tuliyoitumia kwenye kuondoa umaskini ni kutengeneza vikundi vya vikoba vya Kiislamu. Hiyo ndio njia tunayoitumia. Taratibu za kuanzisha kikundi nimekupa. Wale watakaowahi kuanza ndio watakaofanya hiyo kazi. Lakini pia kuna wale wengine tayari mlikuwa na vikundi kule mtaani. Tunaviita vikundi vya mtaani, havikuwa na miongozo mizuri. Tunachokifanya tunakuja kuvirekebisha hivyo vikundi vyenu, tunaviweka katika muundo mzuri wa kuvisimamia na kuviongoza na kuviweka katika mfumo ambao na sisi tutavitafutia fursa ili viweze kusonga mbele. Utaratibu kwa vile vikundi ambavyo tayari mlikuwa mmeshaanza ni huo niliokupa. Mko watu 20, 30, mlishaanza kikundi chenu, hizi vitambulisho inawezekana mkawa mko navyo, mkishajadiliana, mkishakubaliana, mnanipigia simu. Naambia Mwalimu Basanga, sisi huku tulikuwa tumeshaanza, lakini kikundi chetu kilikuwa cha kiholela tu kinajiendesha chenyewe. Tunataka sasa kuingia kwenye usimamizi wa Yemco Vikoba. Tuko tayari, nitakuja kuwatembelea, tutaanza pale kwenye kikundi na tunasonga mbele. Si mmenielewa ndugu zangu Waislamu? Hiyo ni fursa, itumieni na itawasaidia, na ina imani kubwa nitaanza kupokea simu kwa wale ambao kwenye kata ambao wataanza. Lakini wako maeneo, mnatoka maeneo ya karibu ambao mnaweza mkaja Sinza. Tunacho kikundi pale Sinza Waitiini. Ni kikundi cha Kiislamu kinakutana Alhamisi saa 8 kamili. Wale ambao mnaweza mkaja Sinza, tuna kikundi cha Waislamu pale Sinza Waitiini kipo. Lakini wale wa Mbagala ambao wanatoka maeneo ya Mbagala, tuna kikundi pale Kichemchem Mapozeo kinakutana Jumamosi saa 9. Tumekianzisha pale Kichemchem Mapozeo Jumamosi saa 9. Kwa hiyo kama kuna ambao wako Mbagala, mnaweza mkachukua namba yangu mkanipigia, na taratibu ni hizo hizo, unakuja na vitu hivyo hivyo Mbagala. Wale wa Sinza tunawakaribisha Sinza, wale wa Mbagala tunawakaribisha Mbagala. Kwenye wilaya zingine tutawapa taarifa kwenye ile wilaya zingine. Na ndoto yetu sisi ni kwenye kila kata, kwenye kila madrasa tuwe na kikundi kimoja cha Waislamu, cha vikoba cha Kiislamu. Kwa hiyo kwenye wilaya zingine tutaendelea kuwapa taarifa vile ambavyo tunavyopata nafasi ya kuunda vikundi vingine kwenye wilaya zingine. Kwa hiyo wale watakaoanza kujiandaa ndio hao hao tutaanza kuwahudumia. Tumeelewana ndugu zangu? Mwisho nitataja namba yangu ya simu na nitatoa nafasi ya maswali. Mwisho, kazi ya kutoa elimu, kazi hii ya kutoa elimu ya kuunda vikundi vya vikoba vya Kiislamu peke yetu sisi hatuwezi. Tumeandaa kozi ya walimu ambao watafanya kazi ya kutoa na wao elimu kwenye jamii ya mfumo wa vikoba vya Kiislamu.
Hii kozi inachukua siku 5 na inaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Hii kozi tunaandaa walimu. Kama una karama ya ufundishaji na utataka kuingia kwenye hii kozi, leo nitaandikisha majina hapa kwa wale ambao mtakuwa mko tayari. Ukisomea hii kozi ya ualimu wa vikundi vya vikoba vya Kiislamu, unapoenda kufungua vile vikundi, sisi tunakuwa tunakulipa. Tunavyokupa vikundi vya kusimamia tunakuwa tunakulipa, kwa hiyo unapata pesa pia. Kwa hiyo kama kuna mwanamke hapa yoyote ambaye ana karama ya ufundishaji na anaweza kwenda kufanya hiyo kazi, nikimaliza kuzungumza hapa nitakuwa hapo, au nitakutaja namba yangu ya simu. Nikitaja namba yangu ya simu, chukua namba yangu afu nitumie majina yako. Nitakurekodi. Kozi yetu itakuwa mwisho wa mwezi wa 9. Huu mwisho, wiki ya mwisho ya mwezi wa 9 ndio kozi yetu itafanyika, na kozi inafanyika pale Sinza Waitini. Hii kozi gharama yake huwa ni 300,000, lakini tunafundisha kwa Waislamu bure, haulipi kitu chochote. Kwa hiyo ni kazi yako kuwahi, ni fursa inayoweza kukusaidia we ukawa unapata pesa ya kujikimu na ya maisha yako ya kawaida. Tunaowataka ni wale ambao wana karama ya kufundisha ili waende wakatoe elimu kwa Waislamu wengine kwenye kufungua vikundi.